Walimu wakuu wa shule mbalimbali hubakia na vyeti vya wanafunzi ambao hawakumaliza kulipa karo ili waweze kumaliza karo hiyo. Lakini hatua hiyo imepokea upinzani mkali na siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwataka walimu wakuu kupeana vyeti hivyo, Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewaamrisha walimu wakuu kupeana vyeti hivyo mara moja. Katika notisi hiyo aliwatumia wakuu wa elimu wa kaunti na wilaya, Kaimenyi amesema kuwa na nukuu, kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Mitihani nchini ya mwaka 2012, vyeti vinavyotolewa na baraza hili havitakosa kupeanwa kwa wanafunzi na mtu au taasisi yoyote, mwisho wa nukuu. Vilevile Kaimenyi ameongezea kuwa serikali imeongeza kiwango cha fedha za shule za upili za kugharamia masomo ili kuwapunguzia wazazi mzigo wa karo. Na katika taarifa hiyo alisema kuwa serikali italipia kila mwanafunzi ada ya mitihani ya KCPE na KCSE kuanzia Januari mwaka ujao. Waziri wa elimu amewataka walimu wakuu na bodi za usimamizi wa shule kubuni mikakati kabambe ya kukusanya karo. Inakadiriwa kuwa jumla ya madeni ambayo shule inadai wanafunzi wenye vyeti hivyo ni takriban shilingi bilioni 14.
Kama kuna madeni shuleni, sisi na mashule tutalipana deni, lakini certificate mupatie watoto waende watafute kazi na watafute ajira na watafute courses waendeshe maisha yao.
Sisi hatuna ubaya wowote, vyeti zichukuliwe, lakini pesa pia zilipwe na serikali.
Hata hivyo, kauli za rais na naibu wake, kando na kusifiwa, zilikashifiwa.
It would have also been very proper for this Jubilee administration to give account of whether they have made available 500,000 jobs for those who already have competencies in various fields.
Kwa kweli, amri iliyodhaniwa kuwa porojo tu itakuwa ya bashasha tupu kwa wanafunzi ambao walikuwa hawajachukua vyeti vyao kwa sababu ya kutomaliza karo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.